Mama zetu, dada zetu, ndugu zetu mbalimbali, hata wanaume pia kadhalika, wakienda katika makongamano ambayo hayastahiki kwenda kwa imani ya dini yetu ya Kiislamu, kwanza inakuwa ni shirki billah. Katika imani, unapokuwa wewe umeenda sehemu ambazo hazitakiwi na wewe ni haramun kwenda katika sehemu hiyo, ukatoka njiani na ukaenda, Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kwenda au wakati wa kurudi akakuchukua roho yako akamtuma malaika, niambie utakuwa katika viwanja gani ndugu yangu? Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa katika viwanja vya yale ambayo alikuwa akipenda. Alikuwa akipenda pale alipokufia na maeneo aliyokufia, atafufuliwa katika maeneo ya namna hiyo. Ndugu yangu, utakapofufuliwa hapo katika viwanja na umeenda katika sehemu za namna hii, utakuwa katika mazingira ya namna gani? Huku ana subira katika yale ambayo wewe yamekupata. Allah ndio anayepaswa kuombwa, hapaswi kuombwa jini. Na tunasema kama jini angekuwa anapaswa kuombwa, aliyekuwa wa kwanza kumuomba amkidhie haja ingekuwa Nabii Suleiman bin Daud. Nabii Allah Suleiman bin Daudi, yeye alipata habari za kwamba kuna watu wanaoabudu jua. Habari hizi akiwa ameletewa na kiumbe tena dhaifu, ndege tu, Hudhud. Kwa nini jini asiende kuchukua zile habari? Kwa nini jini asiende kutafuta huko ndege? Hebu niambie, ndege wa kawaida na jini, kwa kawaida kwa akili yako utasema jini ndio ana uwezo kufanya jambo fulani. Angalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah anatuonyesha kwamba jini si chochote. Kwanza majini walikuwa wakituogopa sana sisi, lakini tulionyesha udhaifu mkubwa sana kuona majini kwa kuwa hawaonekani na nini, basi ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala hofu ile ikatufanya kwamba wale majini wakatusoma, kumbe jamaa wanatuogopa, wakawa sasa tena wao wanatufanyia vitimbi, wakawa wanafanya vitimbi mpaka watu wakawa wanaogopa wao. Angalia Nabii Suleimani wakati anataka kile kiti cha Balkisi kije mbele yake, akasema nani ataniletea kile kiti? Ni nani ataniletea? Akiwa ana imani kwamba pengine yupo mtu, au akiwa ana imani kwamba pengine labda jini ataweza kwenda, kwa sababu si ndio kiumbe ambaye inajulikana kwamba ana uwezo wa kwenda hivi na kadha na nini kukuletea kitu. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Utake hivyo ndivyo ilivyo, na usitake hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Nabii Suleiman bin Daud akawa anasema nani ataletea kiti kile, lakini aliyeleta kile kiti alikuwa sio jini. Uwezo wa jini ulikuwa ni mdogo sana kuliko wa mwanadamu. Huyu ni mwanadamu. Sasa tunataka tujue hii elimu aliyotumia mwanadamu hapa ni elimu gani? Tusome sana.